Alexander Smith huyu anadaiwa kuwa time traveler, msafiri
Habari gani mtazamaji wa ANJAWE TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. ANJAWE TV ni sisi na wewe.
Aliyesafiri mpaka mwaka 2118 na kutoa ushahidi kuhusu mambo aliyoyashuhudia kwa kipindi chote alichosafiri na kukaa huko. Time traveler ni kitendo cha kisayansi ambacho wanasayansi wanaamini hii ni matokeo kati ya muda na spidi ya mwanga kama ilivyo kwenye kanuni relativity. Sasa kutokana na nadharia hiyo, wanasayansi wanaamini inasemekana wapo watu wengi ambao wanasafiri kutoka maisha ya sasa kwenda katika maisha yajayo, future life. Alexander yeye alinukuliwa mwezi Januari mwaka 2018 baada ya kurudi alikosafiri, yani mwaka 2118, akiyasema yote aliyoyashuhudia mwaka 2118. Alexander alisema alikuwa akifanya kazi na shirika la kitelijensia la Kimarekani CIA mwaka 1981 na kutumwa na shirika hilo kwenda mwaka 2118 kushuhudia mambo yatakayokuwa yakifanyika ifikapo mwaka huo. Alexander anasema aliposafiri time travel mpaka mwaka 2118 alisikia sauti ikisema, "Amka katika future." Alipoamka alijikuta yupo hospitalini kitandani. Alimuona nesi aliyemwambia, "Saa, kwa nini umevaa kizamani sana?" Alisema aliamka na kutoka nje ambapo alistaajabika baada ya kuona magari yakitembea angani. Watu wote walikuwa wamevaa nguo nyeupe. Pia aliona watu wengi wakiwa katika mahaba mazito na robot. Hivyo mwaka 2118 watu watakuwa wanaoa na kuolewa na maroboti. Baada ya kurudi katika maisha halisi present, Alexander alisimulia yote kwa familia yake na marafiki, hata vyombo vya habari, na alibeba picha baada ya kutoka safari ya mwaka 2118 yenye mji ambao alisema ifikapo mwaka 2118 miji itakuwa na majumba hayo. Angalia picha aliyoishika hapo juu ni ya mwaka 2118 miji itakavyokuwa. Sasa baada ya kutoa siri, Alexander alisema CIA wanamtafuta na anahitaji kujificha, na toka siku hiyo mpaka leo hii hajawahi onekana tena. Hawajui wapi alitorokea au kama CIA wamemchukua. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube kupata taarifa zaidi na zaidi na updates za kutosha. Jina langu ni Flora Helman.